Kuna huyu dada ameniuliza hivi, ninawezaje kujua kwamba ninaweza kupitia changamoto ya hormone imbalance au anapitia changamoto ya hormone imbalance? Kitu ambacho natakiwa kufahamu ya kwamba wewe mwanamke ambaye unahitaji kujua hormone imbalance huwa ina ishara gani. Sasa kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba kuna uwezekano wewe wa kupata hedhi ambayo inakuja kwa mabonge mabonge au hedhi ambayo inakuja kwa kuchelewa. Maana yake mwezi huu umepata hedhi, mwezi ujao umekosa hedhi, lakini ukaja kupata hedhi miezi miwili ijayo ukaja kupata hedhi. Lakini pia kukosa hedhi mara kwa mara, maana yake kufululiza miezi miwili bila kuingia hedhi, pia hiyo ni changamoto ambayo inaweza kukuonyesha kwamba tayari wewe una changamoto ya hormone imbalance. Lakini pia kuanza kupata maumivu ya viungo ya mara kwa mara, hizi ni moja ya changamoto ambazo au dalili ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba wewe mwanamke tayari unaanza kupata changamoto ya hormone imbalance. Na changamoto hii ni moja ya changamoto ambayo hasa kwa mwanamke inaweza kasababisha kukosa kunasa ujauzito. Sasa kama unahitaji kujifunza zaidi, hakikisha una follow account hii ili uendelee kujifunza tips mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo nimekuandalia kwenye akaunti hii.